Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Elna, nimetoka Embassy. Hii ni mara yangu ya 7 kuja hapa, lakini juzi pia nilikuwa hapa. Mara yangu ya kwanza nikikuja hapa, uliomba na ukasema kila mtu mwenye ako na ugonjwa yeyote iyeyuke. Wakati nilikuwa na mimba ya huyu, nilipozaa sikuzaa nomo, nilifanyiwa upasuaji. Sasa after 1 month nikaanza kubleed, nikarudi hospitali kufanyiwa scanning, wakaniambia niko na ovarian cyst. Sasa daktari akaniuliza, wakati ulikuwa unafanyiwa CS, si huyu daktari angetoa hii kitu kabisa kabisa? Sasa inabidi tena utarudi theater mara ya pili. Sikukubali, lakini nilikuwa nasikia vibaya, nikitembea nasikia ni kama kuna uzito kwa tumbo yangu. Wakati nilikuja hapa, uliponiekelea mkono, tangu hiyo siku sisikii hiyo shida kabisa, nimepona.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Ya pili, bwanangu alikuwa na mpango wa kando wengi hadi hatukuwa tunaelewana. Wakati nilikuja hapa tena hiyo hiyo mara ya kwanza, wakati unaomba nami natamka, nasema mpango wa kando mahali popote ako achomeke, akose amani. Ninaporudi nyumbani anipigie simu kuniomba msamaha. Kwa kweli walipiga simu kuniomba msamaha. Kuna mmoja alipiga lakini alishindwa kuongea. Bwanangu wakati ako kwa nyumba angeacha simu, hata akiwa kwa bafu ako na uoga, ikilia anaweza toka hata kwa bafu bila nguo. Lakini siku hizi simu iko hapo. Ye mwenyewe aliamua kuniambia mpango wa kando wenye ako nao, akaniambia hata plani yenye mpango wa kando walikuwa wanataka nikufe. Saa hii kuna maelewano, mpango wa kando hayupo tena na nimepona.
Na umepona. Mpango wa kando ame. Karibu.
Ya tatu tena, juzi vile nilikuwa hapa, nilikuambia bwanangu ana kazi, mimi mwenyewe sina kazi. Na unapohubiri unasema kazi bila roho ni bure, yenyewe ni bure. Mahali bwanangu alikuwa anafanya kazi, alifanyiwa vitina na wenzake, wakamnyang'anya gari yenye alikuwa nayo. Hiyo chuzi wakati nilikuwa hapa, nilikuwa natamka, ukihubiri na mimi natamka yenyewe kazi bila roho si kazi. Bwanangu hata kama hana gari hatafanya kazi na atapata pesa. Kwa kweli saa hii bwanangu anapigiwa na macustomers, wanamwambia tunataka mchanga, tunataka kokoto, tunataka, yani anafanya kazi bila gari na anapata. Ninashukuru Mungu.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Amen.